Karibu sana kwenye channel yangu ya Richard Masasabi. Sasa hivi najaribu kuongelea upande wa Waluhya au tuseme Western Region. Western Region ni namba 2 katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Tuseme kwa mfano kama Western Region wangeungana pamoja na kuamua kuwania kiti cha urais. Ja kwanza. La kwanza, ukiangalia spika wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetang'ula yuko kwa kiti cha namba 2. Kisha tunakuja kumpata tena Mudavadi pia yuko hapo namba 2 kwenye jamhuri yetu ya Kenya. Tukikuja pale tutaona Edwin Sifuna pia naye yuko Nairobi. Na pia tunamwona Tim Wanyonyi naye pia ako kwenye ule mrengo akiwa Nairobi. So haswa kama Waluhya wangekuwa wanataka kuwania kiti cha urais mwaka wa 2027, wangerudi Western Region, washikane pamoja, kisha Wetang'ula pamoja na Mudavadi waongee na Waluhya kutoka upande wa Western. Wakishamaliza watengeneze chama kimoja, kisha watafute wabunge ambao wanaweza waunga mkono. Wakishamaliza kutafuta wabunge ambao wanaweza waunga mkono, tuseme Bungoma County, Kakamega County, Trans Nzoia County, Busia County, Vihiga County na Mumias, waungane pamoja. Kisha waanze wakiwa na mrengo mmoja, wataenda kwa kaunti zingine waanze kutafuta wabunge. Wakishamaliza hivyo, watashikana pamoja na watakuja na hiyo chama yao. Kisha wakishaanza kutembea na kuwania hiki kiti cha mwaka wa 2027, itakuwa ni virahisi mno. Lakini ni vigumu, sababu ukiangalia sasa hivi, Mheshimiwa Speaker of the National Assembly Wetang'ula Moses yuko upande wake. Ukiangalia Mudavadi pia naye yuko upande wake. Tukuje hapa chini tuone Tim Wanyonyi ambaye anawania kiti cha ugavana Bungoma County na amekuwa Nairobi kwa kile kiti. Sasa hivi amerudi nyumbani Bungoma County kupika vita wale ambao wamekuwa Bungoma. Tukuje kwa Tim Wanyonyi ambaye amekuwa General Secretary of ODM. Sasa hivi ameachana na ile Secretary of ODM, amerudi huku kwingine. Tukienda Trans Nzoia tunampata Mheshimiwa George Natembeya ambaye pia yuko huko anapigania kiti cha kuwa kingpin wa Western. So unaona inakuwa ni vigumu mno. Na pia Eugene ambaye pia alikuwa waziri pale awali, sasa amekuwa pamoja na George Natembeya, lakini kwa sasa ukiangalia ni kama kuna furugano huenda, au tuseme washamaliza, wamegawana. Sasa itakuwa ni vigumu Western Region kuungana pamoja na kuchukua kiti kimoja, sababu utaona kila mtu ako upande kwake, itakuwa ni ngumu. Sababu ukiangalia upande wa Central utaona kuna Kindiki, alafu kuna Gachagua. Peke yao wakiongea, Western Region inawasikia. Tukikuja upande mwingine ambao ni Ujaluoni, Nyanza, utapata Raila Amolo Odinga akiamua kuongea, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza ongea. So ni virahisi, tuseme kwa mfano, Nyanza wakiamua kumsimamisha, tuseme baba wao au tuseme huyu Raila Amolo Odinga, watamsimamisha mmoja peke yake. Tukuje kwa Kalonzo Musyoka ambaye anatoka Ukambani. Naye akiamua kusimama, Ukambani inamtambua peke yake. Lakini shida ni kwamba viongozi wa Western nao shida iko wapi? Sababu ukiangalia, tuseme Wetang'ula, huenda kuna fununu za mwaka wa 2027, huenda Wetang'ula anaweza simama urais. Mudavadi the same, pia naye anataka kusimama urais. So unaona inakuwa ni vigumu. Na pia fununu kwamba Eugene Wamalwa Kuna uwezekano pia kusimama urais. Sasa unaona hizi kura wakikawanya pamoja, inakuwa ni vigumu sana kupata nafasi ya kuwa president wa mwaka wa 2027. Je, Waluhya, shida iko wapi? Si muungane pamoja kisha mtoe mtu mmoja, mkimsimamisha itakuwa ni virahisi. Bila shaka, kwa wale ambao hamjai subscribe kwa YouTube channel yangu au nyinyi ni wageni kwenye YouTube channel yangu, kabla hujamaliza, bonyeza ile alama nyekundu, you turn on notification so that anytime nikiposti video zangu utakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Comment section andika pale, na pia ushare na watu wengine.